Karibu kwenye kipindi chako cha HaZaBi. Kama kawaida uko na mimi mtangazaji wako Zawadi Kamwela ambaye nitakupitisha moja kwa moja kuanzia studio mpaka kwenye jamii. Kama mnavyojua, HaZaBi ni kipindi ambacho kinalenga madhubuti au mahususi kabisa kuzungumzia changamoto na matatizo changamoto na matatizo ambayo mabinti wenye rika ndogo wanazipitia. Na leo kwenye HaZaBi tuna mada yetu ambayo inasema kwamba ni kundi lipi haswa kwenye jamii ni kikwazo katika kufanikisha ndoto za huyu binti ambaye ndo HaZaBi ambaye tunazungumzia. Karibu. Kutokana na mada yetu kwamba tunaangalia ni kundi lipi ambalo haswa ni kikwazo katika kufanikisha ndoto kwenye jamii. Kama tunavyojua hawa mabinti ni mabinti ambao wako katika level ya shule na wengine wanakuwa wamemaliza shule, lakini wana experience matatizo tofauti sana, na tunaamini kwamba haya matatizo yanasababishwa na watu ambao wako kwenye jamii. Na kuna makundi tofauti, kama kuna watu wa bodaboda ambao research za miaka 5 au 10 nyuma zilikuwa zikilenga kwa asilimia kubwa kwamba kuwepo kwa hawa watu ambao wanafahamika kama bodaboda ndio imekuwa kikwazo, lakini sio kwamba tunawashtumu bodaboda. Kuna makundi mengine kama wauza chipsi, kuna makundi mengine kama watu ambao wanauza maduka, lakini haya ni baadhi. Lakini pia apart from hao watu pia kuna wazazi. Wazazi nao wameplay mchango wao kwa namna moja ama nyingine katika kukwamisha ndoto za binti. Hii ni HaZaBi, twende kwenye jamii moja kwa moja.
Mabinti wadogo wanachangiwa kuharibika kutokana na hali ya maisha pia, sio kwa wazazi, sio kwa watoto. Naweza ukamtuma mtoto akaenda dukani akaleta kitu akawa amezidishiwa, we mzazi usiulize shida ni nini, ukachukua ukaendelea kutumia kama kawaida. Na pili pia hali ya maisha ya mabinti zetu, unakuta wanaenda shule, sehemu ya kwenda kusomea inakuwa ni mbali, anapata lifti wa bodaboda, hawezi kukataa. Au ametoka nyumbani kapewa hela ya chakula ya kula shule ni ndogo, amefika sehemu ya chipsi wakamrubuni, hawezi akakataa.
Ukiongelea bodaboda sasa umeongelea jamii kwa karibu. Kwa hiyo ukioneka, so hizo kesi zipo nyingi tu kwamba ili sakata alijaanza, kuna bodaboda kwamba ndo anaharibu ndoa za watu, kuna bodaboda hakuna. Umeelewa? Hii inaitwa nini? Kutokana na ule ukaribu. Pengine labda umepewa tenda ya kumpeleka mwanafunzi shule kwenda na kurudi, umeelewa? Unalipwa zako kwa wiki au kwa mwezi, umeona? Kwa sababu yule binti, yule mwanafunzi ni binti, na wewe ni wa kiume, unaonekana pale kuna namna, umeelewa? Kwa hiyo ujue fikra za kibongo au za Kitanzania wanaamini kabisa kwamba kukiwa na jinsia mbili tu pale lazima, umeona? Lakini hicho kitu kwamba sisi bodaboda kwamba ndo tunafanyaje, tunasababisha kwamba tunakatisha nini ndoto zao, hakuna kitu kama hicho. Kuwapakiza bure hiyo kawaida, kwa sababu ukimwona mwanafunzi, ukiona mwanafunzi hata unakumbuka mengi, umeelewa? Hata wewe pia umesoma, umepitia mengi, umeona? Unakuta kama hapo ushindi mtoto anarudi labda kama saa 12, saa 1, umeelewa? Wewe unaenda Mwenge, pikipiki haina mtu, Kwa hiyo ni rahisi kumwambia kaa twende, lakini kwa mtu mwenye binadamu mwenye macho ya kawaida mawili tu anaona pale kuna namna, lakini hakuna kitu kama hicho.
Haya, kutokana na mada yetu kwamba tunaangalia ni kundi lipi ambalo haswa ni kikwazo katika kufanikisha ndoto kwenye jamii. Kama tunavyojua hawa mabinti ni mabinti ambao wako katika level ya shule na wengine wanakuwa wamemaliza shule, lakini wana experience matatizo tofauti sana, na tunaamini kwamba haya matatizo yanasababishwa na watu ambao wako kwenye jamii. Na kuna makundi tofauti, kama kuna watu wa bodaboda ambao research za miaka 5 au 10 nyuma zilikuwa zikilenga kwa asilimia kubwa kwamba kuwepo kwa hawa watu ambao wanafahamika kama bodaboda ndio imekuwa kikwazo, lakini sio kwamba tunawashtumu bodaboda. Kuna makundi mengine kama wauza chipsi, kuna makundi mengine kama watu ambao wanauza maduka, lakini haya ni baadhi. Lakini pia apart from hao watu pia kuna wazazi. Wazazi nao wameplay mchango wao kwa namna moja ama nyingine katika kukwamisha ndoto za binti. Lakini haya ni mawazo baadhi tu ya studio. Hebu twende pia kwenye jamii tuone jamii wana malengo gani. Kweli ni kweli kwamba haya makundi yana changamoto au ndo vikwazo katika kufanikisha ndoto za binti, au kuna sababu nyuma ya hayo? Hii ni HaZaBi, twende kwenye jamii moja kwa moja.
Kwa kwangu mimi naona swala umaskini linachangia kwa kiwango kikubwa sana kuhusu upotevu wa watoto wa kike, kwa sababu kama wangekuwa wanapata huduma za msingi za kimaisha, Naamini kwamba unyanyasaji ungepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia unaweza kuzungumzia swala la malezi kwa upande mwingine, hata wale ambao wana uwezo mkubwa wa kuhudumia watoto wao hawana muda. Yule ambaye ana hela hana muda. Kwa hiyo unakuta baba au mama yuko kazini kwa muda mrefu sana. Kwa mfano labda mimi nimetoka saa 12 asubuhi na kuja kurudi saa 6 usiku. Huyo mtoto all the way hapo nyumbani, let's say yuko na house girl au house boy. Nani anafanya management ya huyo mtoto kwa siku nzima hiyo? Maana yake ni kwamba atakuja kuingia kwenye vishawishi, atakuja kuingia kwenye peer groups na atashawishi kwa urahisi. Mwisho wa siku inaweza akawa anaanza na mwanzo mzuri tu kama ni mahusiano ya kawaida kawaida, lakini mwisho wa siku atakuja kuingia kwenye mtego na ataingia kwenye unyanyaswaji, kwa sababu akishaanza kupata masuala kama ya mimba tayari, mwanaume kwa sababu anawezekana hana uwezo pia wa kumtunza huyo, atakimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto ataingia kwenye nini? Kwa unyanyasaji wa namna hiyo.
Hii ni HaZaBi, na huo ndo ulikuwa mtazamo wa jamii kuhusiana na kundi lipi kwenye jamii hasa ni kikwazo katika kufanikisha ndoto za huyu binti. Nini kifanyike kuweza kuondoa hizi changamoto ambazo hawa mabinti wanazipitia? Serikali ifanye nini na jamii pia ifanye nini?
Mimi nilikuwa naonelea kikubwa zaidi kinachotakiwa kifanyike, labda mzazi au serikali nayo iweze kutusaidia. Anapokuwa amekamatika labda bodaboda amefanya kitu kama hicho hapo, apewe adhabu kubwa ambayo hata mwingine akiona hawezi kurudia kufanya hivyo. Na mabinti zetu pia tukae chini kwa ajili ya ushauri, kuwakaa chini na kuwaelimisha ili wajue vitu hatari katika maisha yetu. Na maisha ya sasa hivi yalivyokuwa ni magumu. Unakuta hali ya kwetu sisi wazazi ni ngumu. Sasa mtoto anapotoka hujampa yale masomo. Kuna mwingine unampa masomo anaelewa, mwingine haelewi. Kwa hiyo ndio kinachangia kufanyika vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa kweli ni serikali ndio itusaidie kwa haya. Anapobahatika kwenye bodaboda amefanya kitu kama hicho hapo, apewe adhabu kubwa ili na mwingine akiona binti wa mwenzake amuogope.
Ila kikubwa ni yani serikali sheria ziwe kali kweli kweli. Mimi nalia na hawa vigogo, umeelewa? Hawa vigogo ndo hatari, kwa sababu mimi nakwambia kweli dadangu, yaani kwa macho yako mawili ya kawaida huwezi kuona. Ila kweli kama kigogo anafanya vitu wanafanya mengi, umeelewa? Vinafanyika vingi, ila ukishamkuwa mkubwa kwenye nchi hii, umeelewa? Ukiwa una ndugu yako wa sifa fulani, umeelewa? Basi nakuwepo unaweza kufanya lolote tu, ukaambiwa mjomba wake askari, basi hivyo. Alafu pia labda issue imetokea kama hii. Pia issue imetokea kama hii, wazazi wenyewe anaweza ikatokea issue kama hii na akapewa chochote kitu, basi naishia huku huku, umeelewa? Bwana kafa kweli amethibitisha, madokta amethibitisha kweli mtoto amefanywa hivi bwana, hii tunalimalizaje? Hii tunalimalizaje? Bwana kaeni chini, umeelewa? Kaeni chini, kuna ule ubinadamu Tanzania mwingi. Kaeni chini mnaongea bwana, 200,000 300,000, bwana usirudie, anafinywa hivyo. Lakini kwa hiyo inabidi sheria kweli, sheria zinatakiwa ziwe kali, umeona? Ila sheria huku inamwangalia maskini yule mwenye hali ya chini kweli kweli. Ila ukiwa bwana kigogo hivi, basi utafanya lolote.
Sasa sheria zikianzishwa, kwa mfano, watu wakabanwa ipasavyo, mimi na uhakika kwamba haya matendo yanaweza kuisha. Kwa mfano, mtoto wa kike let's say amepata mimba na aliyempa mimba anafahamika. Kama sheria zitachukua mkondo kisawasawa, naamini wengine wanaweza kujifunza na inaweza isiishe moja kwa moja, lakini kwa kiasi kikubwa mimi na uhakika inaweza kupungua, na mwisho wa siku kadri maisha yanavyobadilika na uchumi unavyozidi kubadilika, nafikiri pia inaweza kupungua. Wanaweza kuiga pia kutoka kwa nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu, kwa mfano nchi zilizoendelea, utaratibu uko wazi kabisa. Mtu huwezi kusababisha mimba alafu kaiacha hivi hivi. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Lakini pia naona kama serikali inajitahidi kwenye kuhamasisha watu waende shule, lakini ukiangalia hata mfumo huu wa kulazimisha bado sio supportive, hasa kutoka kwa wazazi, kwa maana kwamba inaonekana kama elimu bado iko chini kwa baadhi ya wazazi. Kwa hiyo swali ni kidogo ni pana, lakini nafikiri serikali na sehemu yake, wazazi wana sehemu yake, lakini hata watoto wenyewe wana sehemu yao.
Kwa nafikiri ni swala ambalo linawezekana, ingawaje sio la haraka sana, ila kadri elimu inapokuwa inazidi, nafikiri mambo yanaweza kubadilika. Ila kwangu mimi nahisi umaskini unachangia 75% ya hivi vyote hivi.
Hayo ni maoni ya wanajamii kuhusiana na nini kifanyike ili tuweze kumkomboa huyu binti, tuweze kumsaidia aweze kufikisha ndoto zake. Lakini pia sisi kama HaZaBi tunasema kwamba kutokana na changamoto zote na maoni yote ambao wapenzi wetu na jamii imetoa mchango wake, lakini sisi bado tunawashauri wazazi, mnapopata time ya kusikiliza vitu kama hivi, pia msiache kukaa na watoto wenu. Jaribuni kuwalea watoto katika misingi mizuri, jaribuni pia kuzungumza nao kuhusiana na ukweli halisi kuhusiana na maisha. Kwenye jamii wamegusa sehemu nyingi nyingi, lakini asilimia kubwa wameongea kuhusiana na hali ya uchumi wa kimaisha, lakini pia na wazazi. Kwa wazazi, kama wazazi mjitahidi kuperform nafasi zenu vizuri, kaeni na mabinti zenu, waelezeni kinaga ubaga kuhusiana na matatizo haya ambayo yako kwenye jamii ili muweze kuwakomboa, msiwaogope. Unajua sometimes watoto wana behave the way wanavyo behave kutokana na wazazi. Mmetingwa, mko busy na majukumu, mmetingwa, mko mna mambo mengi kiasi kwamba mnasahau kwamba nyinyi ni walezi. So wazazi wote hapa tunaongea wazazi wa kike na wa kiume, tafuteni time ya kuweza kuongea na hawa mabinti zenu, kuwaelekeza vitu ambavyo vinatakiwa vifanye. Lakini pia kwa serikali kutokana kwamba tuko kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya, ni maombi yetu pia sisi kama wanaHaZaBi kwamba muweze kutengeneza katiba ambayo mtu yote ambaye atakayekamatwa anahusika katika kumkwamisha binti, aidha kwa kumpa mimba, kwa kumbaka au kwa kumfanyia vitendo vyovyote ambavyo ni vya kiunyanyasaji, basi wachukuliwe hatua kubwa ili tuweze kukomboa haya matatizo. So asanteni, ni mimi HaZaBi, until next time, ciao.